Bwana, mimi naitwa Mr. House. Huyu mnayemuona hapa anaitwa Juma Askofu. Ni mwanangu kabisa, ndugu yangu, familia, ila yuko Marekani kwa sasa hivi, USA, nchi ambayo ina maandishi matatu. Ehe.
Ya, niko Boston.
Uko sehemu gani?
Niko Boston, Massachusetts.
Boston.
Ya, Boston, Massachusetts.
Watoto wa Manzese wengi wanamfahamu, wale watoto ambao tumekulia kulia Manzese.
Ah. Manzese, Mabibo, Magomeni, Kariakoo, Kinondoni, Kigamboni, Mbezi, Tandika huko wapi, Temeke huko, nani Mlandizi, Morogoro bwana.
Mbezi Kiambele.
Nchi yote nadhani, karibia nchi yote.
Bwana ndugu yangu, mimi bwana sasa hivi bwana ni engineer, nadili na masuala ya ujenzi.
Ndio.
Lakini watu ambao nadili nao wengi ni watu wa ukanda wenu huko Ulaya, Amerika huko, Uarabuni, Machina, ndo watu ambao nawajengea, nasimamia yani vitu vyao.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kuna changamoto ndugu yangu, mimi naye tunafahamiana vizuri familia. Bwana kwa intro tu, kwa intro nyepesi. Huyu bwana mkubwa hapa kwanza tumecheza wote. Huyu alikuwa blaza, wadogo zake ndo nimecheza nao mimi, wako mapacha.
Yeah.
Huyu ni blaza kabisa yani.
Mimi kacheza na Sembe.
Na huyu kacheza na kaka yangu anaitwa Sembe.
Sembe ndo mwanangu Sembe. Yeah.
Na mama yake huyu mnayemuona hapa na mama yangu mimi ni mashoga, yani ushoga ndugu.
Long time, lakini siku nyingi yani.
Long time. Kwa bi mkubwa wake huyu akapata nafasi akaenda kiwanja, ndo akawavuta wote mnaona. Kwa hiyo na mimi mkisikia hapa siku moja na mimi niko kiwanja nimeenda kutembea, nimeenda kwa ndugu zangu hapa.
Yeah, no issue.
Sasa ndugu yangu, wadau wengi sana bwana wanapigwa huku kibongo bongo, wanadhulumiwa. Wewe kwanza ushakutana na hiyo changamoto?
Yesu wenyewe bi mkubwa kashapigwa hapa na jamaa mmoja hivi kibonge kibonge hivi, alimpiga pesa nini tu, kampeleka kwenye kiwanja, sema yani vitu alivyovifanya sio vile alivyoviongea na ile gharama alotaja sio gharama ya vitu vilivyotokea. Kwa hiyo of course ni kama scam tu. Wengi sana watu wanatapeliwa wengi.
Ah, mchizi ana kampuni au?
Hapo jamaa siwezi kummention kwa sababu unajua mtu ukimmention unaweza ukamtafutia matatizo kisheria, kwa sababu si hatuna, yani I'm so issue like a person, ila ana naye kama mtu wa nani wa kuonesha onesha kwenye nani ma TV na wana mtu anataka kujenga si wapi nini hivi na hivi
Mm. Mm.
kama unaofanya wewe hivyo, lakini so hakuwa yani nani zake sio za ukweli yani, unaona?
Ndio. Ah.
Yeah.
Kwa hiyo mkapigwa kwa staili hiyo.
Bi mkubwa akapigwa, ndio maana sasa siku hiyo mimi nikatizama hapo, namuona Sanuka, hii sauti Sanuka vipi Sanuka? Nikamwambia bwana bi mkubwa Sanuka bwana, huyu mimi huyu Mudi bwana huyu. Huyu bwana huyu Mudi. Huyu bwana Mudi achukua namba yake. Sasa mimi niko busy.
Eh.
Na mimi niko nje kidogo sababu Boston hapa town mimi niko na kalo nje kidogo ya mji. Sasa nikamwambia wewe mpigie huyo mwelekeze vizuri.
Mm.
Huyo familia yetu yani hana shida. Umeona?
Mm.
So watu wengi tu kuna mimi na watu fulani nawafahamu, sababu mimi nawafahamu watu fulani wa Kongo, kuna baadhi ya Watanzania ukimwambia bwana kuna jamaa nini, nasema mambo mimi sitaki, nimeshampa mtu milioni 20 anijengee, simu ikakatwa nini, mambo yani watu wengi wamefanyiwa sana huo unyama. Huo ni unyama kwa sababu unajua huku Marekani kufanya kazi sio mchezo. Kazi unalipwa kwa masaa, makamera yako kila sehemu. Kwa kama kazi yako ya kusimama unasimama.
Eh.
Kama kazi yako sio ya kukaa chini, sio kutengeneza si maraba, sio nini, utakaa chini, yani utafanya kila point mpaka ule muda wako uishe, sababu yani wao wako very straight. Mtu unapewa kazi, unasaini kila kitu, kwa hiyo unafanya kazi. Kwa hiyo mtu akikutumia hela yake kama dola 5 au 7, yani hiyo hela itamuuma vibaya mno.
Kwa sababu sio rahisi kuipata kwa huko.
Yani ni hivi, ni rahisi kuipata, lakini unajua Amerika especially hapa nani United States na Afrika. Unajua Afrika wewe Mudi, mimi unaweza ukanipa kazi. Bwana Juma, kazi hapa hivi na hivi. Sasa mimi naweza nikashikashika kidogo, nikasema ngoja niende sehemu nikanywe chai, ngoja niende sehemu nikapige simu, ngoja niende sehemu. Sasa hivi jua kali nikae chini. Kwa hiyo ile pale kazi mimi na relax ya.
Mm.
Kwa hiyo hata hela yangu inaweza ikawa inumi, lakini huku Sign, inakuwa ni contract bwana, hapa una sign ya.
Sure, sure.
Kwa hiyo kazi yako kama unaingia muda fulani, unapata lunch muda fulani, yani unafanya vile vile. Hasa watu ambao sisi tumetoka Afrika wengi hatujazoea mambo, kwa hiyo inakuwa iko very tight yani. Umeona?
Mm.
Kwa chazoea, mimi hapa ngoja nifanye kazi kidogo, ngoja niende nikamcheki mshikaji wangu pale bondeni. Umeona? Hasa huko hakuna. Huku kwanza unaingia kazini, unaenda sehemu una punch. Kwa hiyo ni mazingira magumu, yani kwa sababu ni vitu vingi viko kwenye system na sisi hatujazoea kuwa kwenye system. Umeona?
Ah. Lakini kwa maisha
Sasa unaona hata unaweza ukawa na rafiki yako anafanya kazi TRA, hapo mnapata muda mnaongea, mnapata muda mnakutana, mnaenjoy, na yupo TRA kwenye government.
sure. Mm.
So huku haiwezi kutokea hiyo, kama mtakutana ni weekend weekend tu.
Mm.
Ukiwa kazini.
Lakini Bwana Juma, wewe umeshapata exposure, ushakuwa huko, changamoto za huko unazijua, wepesi wa huko kwenye utafutaji unaujua.
Yeah.
Unawashauri nini vijana? Kwa sababu mimi sasa hivi mimi siwezi kuja huko kuhaso kwa sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye huku
Ah, ushakuwa mshua. Ushakuwa mshua.
kwa ushua hapana. Unawashauri nini vijana? Kwa sababu wewe mwenyewe umetokea maisha ya no life, mimi nakujua, yani maisha ya Manzese, tumezaliwa pamoja, maisha yetu tunayajua.
Yeah. No life.
Ukitoka nani unakuja Sarajevo pale gorofani.
Mambo ya magunia nini ushazoea sana magunia nini sasa. Yani
Naelewa. Kwa hiyo wewe unawashauri nini sasa vijana wenzetu sasa ambao bado wanajitafuta, yani kwa kusema kuja huko Amerika na nini?
wanataka kuja Amerika. Mimi namshauri mtu kama anapata nafasi ya kuja Amerika asichezee nafasi ya kuja Amerika, kwa sababu Amerika wanasema this is the land of opportunity, yani hii ni nchi ya nafasi.
Mm.
Umeona, hii hapa nchi ina kategori hizi mbili, yani wewe unavyotaka kuwa ndo unakuwa.
Mm.
Wewe hapa ukitaka uwe mwendawazimu utakuwa mwendawazimu na watakutibia, watakutreat kama mwendawazimu.
Mm.
Wewe hapa ukitaka uwe very smart watakukea, watakuwekea security yote, utakuwa very smart.
Mm.
Kwa hiyo hii nchi ambayo kama unapata nafasi ya kuingia Marekani, yani wewe mtu asikudanganye mzee, wewe ingia Marekani. Cha kwanza wanathamini sana binadamu kuhusu afya.
Mm.
Cha pili mifumo ya chakula. Unaweza hapa usiwe na kazi lakini ukastruggle uka hata miezi 6 unaweza ukatulia usiwe na kazi ukala nini kila kitu.
Mm.
We mradi tu usiwe mtu wa kuingia kwenye system za vurugu, sababu hapa sio kama Tanzania useme umkwide mtu tu hivi pap hapo muachane tu. Hapa ukimkwida mtu mambo yake yanakuwa mazito.
Yaani sio rahisi yani kwamba mtaenda sijui serikali ya mtaa mtaenda kuongea.
Hapa ukimkwida mtu mzee, zinakuja gari karibuni hata 50 na watu utaratibu utafatwa mpaka wajue umemkwida nini, shida imekuwaje hivi na hivi, mpaka wahakikishe hilo swala huwezi kulifanya tena. Yani hapa huwezi kumtishia mtu maisha, yani kwamba wewe subiri baadaye nitakuvizia. Ah, hiyo kitu huwezi.
Mm. Na
Hapa mnaheshimiana.
mimi kitu ambacho nakipenda, yani kwa mfano mimi, yani na hii niseme kwa vijana wenzangu.
Yeah.
Yani mimi ningekuwa sina haya majukumu ambayo niko nayo, kwa sababu sasa hivi nasema siwezi kusafiri kwa sababu ya majukumu ambayo niko nayo. Mizigo ya watu ishakuwa mingi, nikiondoka naondokaje sasa? Mipango ya watu mengi itakuwa na mimi ndo CEO wa kampuni na nini. Ila ningekuwa ni mtu ambaye naanza kuhaso, kitu ambacho nilikuwa nauishi sana kuja Ulaya.
Yeah.
Yaani Amerika ama Ulaya mimi naikubali sana kwa sababu ya hivyo ambavyo ulivyovisema, zile haki za kimsingi, umenielewa eh? Ehe, yale kuna vitu ambavyo Afrika huvipati.
Ulipati mzee, na ukija yani hapa nitakwambia kitu cha kwanza, yani wanathamini uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Yani hapa kila kitu ambacho Mungu amekiumba wazungu wanakithamini.
Mm.
Wanaanzia kwenye miti, wanaanzia kwenye wanyama, wanaanzia. Kwa hiyo we binadamu hapa ndo first, wanasema ni ile first priority. Yani hapa mwanadamu wewe ndo kipaumbele chao cha kwanza, na ndio maana hapa mtu akifa mzee, wazungu, mtu akifa hospitali nzima, yani hata ukiwa nje hospitali ina ghorofa hata 5 6, mtu akifa wewe uliokopo chini huku parking utajua mtu kafa mmoja tu, kila mtu atatoka kichwa kinamuuma, yani kila mzungu atatoka dau jamaa kafa vipi, yani hata watu sio ndugu, yani hata watu sio ndugu bwana, yani utajua kabisa leo hospitali kuna mtu kafa, kwa sababu yani wao wanathamini uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Kwa nini kafa?
Kwa hiyo wewe hapa yani hata upotee mistake, unajua kwa sisi hapa Afrika wengi ukija hapa unakuwa mshamba. Unajua Amerika ilivyo, especially ukienda New York unaona kitu Wewe una karibuni masaa 2 unasema hiki kitu kimewekwa vipi hapa?
Mm.
Ah, nchi iko vipi? Kwa hiyo wewe utajiingiza kwenye roho, baadaye unayumba, lakini wanakutengeneza, wanakupeleka shule. Unataka kwenda shule, unaenda shule. Mimi mwenyewe hapa nilikuwepo nataka niingie kozi, mimi nilikuwa nataka niingie kozi ya nani? Nilikuwa nataka niingie kozi wanaita HVAC ya kutengeneza mafriji, air condition na hizi nani wanaita nini hapa? Unajua kwa nyumba nyingi zinaanzia chini, basement.
Mm. Mm.
Hiyo mfumo wa kutoa hewa chini kuleta nje, nilikuwa nataka niingie kwenye hiyo kozi. Kwa hiyo wewe huku unataka kusoma, watakusomesha, watakupa pesa usome, yani wanathamini wewe unachotaka ufanye. Wewe kama wewe umeamua, wanafuata wao wazungu.
Nipe ile experience yako siku ya kwanza ndo unatua Amerika pale. Huyu hapa Juma.
Kaka, experience yangu ya kwanza natua Amerika. Amerika kwanza kunanukia, yani nilivyoshuka kunanukia, alafu mimi nikawa nanukia tofauti, yani nikajiona kabisa hapa mimi nanukia tofauti, yani kwa sababu nchi inanukia mzee, yani wewe ukishuka tu pale. Sasa mimi nimefika kwanza, nimeenda nani Uswizi, nikachange ndege mpaka Washington. Washington nikasubiria masaa kadhaa kwa sababu unajua hali ya hewa huku nzito, afu huku watu wanakula wanashiba, mtu aje tangia azaliwa aje kula njaa. Kwa hiyo hali ya hewa huku hata wewe ukija utayumba kidogo, sababu wewe hapo sio mzito, hapo mtu atangia anazaliwa aje kusikia njaa.
Mm.
Kwa hiyo pale nani Washington pale hali ya hewa ikanishinda, kwa hiyo nikawa nimekaa kwenye kiti kuinuka siwezi, na sheki mwili yote unatetemeka. Wazungu vipi? Kaambia bwana, yani naongea kujibambaiza bambaiza, wakasema huyu hapa ana matatizo. Hii ndio siku yako ya kwanza? Kaambia this is the first time. Oh my God, wakanichukua nikapelekwa kwenye chumba hivi, nikafunikwa mablanketi, nikaletewa kuna mpe vitamin, nikapewa kama mavitamini ya kunywa, nikawa nayabugia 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 kidogo, mzee, nikaanza kusweat. Unavuta sigara, are you smoking? Nikasema I'm not smoking. Okay, so wewe unaenda wapi? Nikaambia unajua unakwenda? Yes. Okay. Kwa baada ya kujisikia vizuri wakaambia sasa twende. Sasa nikapelekwa chini kwenda kuanza process nipate ndege pale Washington nije kutua hapo Logan Airport. Mzee, nikakutana na watu wao ma security. Yaani mimi mwenyewe mrefu na nikamwona mtu yuko hapo, bonge la mtu, yani unasema huyu na ng'ombe wakipigana ng'ombe hapa mwenyewe atembei. Bonge la baba mzee limetulia. Yani mwenyewe, yani mimi sasa kadiri ninavyozidi kwenda mimi najiona nipo kama kimtoto fulani hivi, yani naye kumbe ikasema no, sio mchezo. Kwa hiyo tukaingia huko basement chini, kwa sababu mambo yote wanayafanya chini, ili hata ikitokea umetaka kukurupuka wewe hujui utaenda wapi, unajua mlango, kumbe unaingia sehemu. Kwa hiyo kutoka hapo nikatulizwa kidogo, akaniambia uko sawa ya. Kwa hiyo ndege yako litakuwa uondoke nayo imefika, lakini tutahakikisha unachukua ndege inayofuata ya. Nikapakiwa, nikatua mzee, watu wako tofauti huko, yani wewe unaona, wewe unawashangaa binadamu wenzako kwanza walivyo, mtu gani huyu mweusi unamuona si rangi yake iko vipi, huyu mweupe unamuona sio ako vipi, alafu pananukia hujawahi iona mzee, yaani pananukia usiku pa mzee. Mara nimetulia kaona wanangu wale kwa karibu kaka, kweli huko ulipotoka mambo mazito. Ah, mzee, huko ulipotoka sio mchezo. Hali yao unaionaje? Nikamwambia, ndio hivyo, yani kunanukia fulani hivi, alafu wenzetu yani wewe unaweza ukatembea hapa ugusi michanga, hamna michanga.
Mm.
Unaenda kwenye gari, gari yenyewe tairi yako ya gari yenyewe haigusi michanga. Gari na park sehemu, unashuka unaingia ndani. Yani nchi wameinvest so, yani wazungu yeye anataka maisha yake yote hapa duniani anayaishi duniani tu, ajui yeye, kwa sababu mzungu yeye ajui akifa, anakwambia mimi nikifa that's it, it's over, no more. Kwa hiyo yeye anaishi maisha yake hapa duniani, usimkorofishe, naishi hapa duniani.
Mm.
Ndio maana wao huku kitu ambacho unaona Tanzania huko tulikuwa tunaona vitu vya maana, mzungu huku ni matakataka, special gari, yani mzungu gari
Yaani hana mchongo nalo.
kaka hapa utaio mi Lexus sijui huku hakuna Matota, huku kuna ma Lexus. Mtu anakwambia bwana, nipe sasa hivi mimi nataka kuhama hapa, nipe 700 hapa chukua. Na mtu anakwambia hilo gari uchukue, unasema ili si mbunge ndo alikuwa tunafanyiwa visa huko. Huwa hamna shida. Gari huku sio issue. Yeah, wazungu wanapenda maviatu, dhahabu, dhahabu, ma diamond hayo, lakini gari sio issue Marekani. Kwa hiyo yani hiyo ndio ilikuwa imenishangaza. Maana Gani vipi? Na nikazipapatikia nikawa nazo karibuni tano upesi upesi. Kwa sababu nikataka nikifungua huku natoka huku. Mara ya mwisho mimi na ile leo ikaja ikakinaya. Bwana, sio kweli tena hapa. Haya, so tena inakuwa unakuwa unaanza tena vitu vingine, yani kila siku anaku upgrade ya akili yako. Unakuona ah, sasa hapa nataka mimi nisome sasa, hapa nataka mimi na mimi niwe na nyumba, hapa nataka mimi.
Ndo hicho nimekizungumzia, ndo hiyo exposure. Yaani mimi hata nikizungumza naye mimi sijui sina kujua bwana. Yaani tunavyoongea sasa hivi tofauti na tulivyokuwa tunakutana Mbezi. Mdogo wangu vipi yaani wewe?
Ah, Mbezi kichwa kina mambo mengi. Inasema hapa itakuwaje? Afu si unajua Tanzania mtu ukiwa akili yako ina mambo mengi, afu unaona hapa sio kweli, unaona hii system mimi ngoja niache niende kwenye system yangu ya kawaida. Unajua?
Yaani sasa hivi unaongea unaonekana mtu.
Unaona? Ya wazungu wanajua, yani mzungu anajua kabisa, umeona huyu jamaa huyu huko, yani hapa sisi wazungu wanatuambia kwamba serikali yenu nyinyi ndio imekuangusha wewe, lakini wewe utakuwa uwe mtu fulani, itakuwa uwe mtu fulani, serikali ndio ina yani unaona vijana wengi wanaokota makopo sijui nini, lile ni kosa la serikali. Mzungu anakwambia lile ni kosa la serikali, inawaangusha wale pale, wale wana akili, na ndio maana unaona yule anajua akienda kuokota makopo atauza. Kwani asiende kulala barabarani? Au kwani asikae nje tu atatulia? Ajua kwa nini akienda kuokota makopo akauza akapata hela? Kwa hiyo unajua kabisa huyu kuna kitu kimemfelisha tu, huyu anashindwa huyu ni mtu wa amani. Kama hapa mimi nimepelekwa sehemu zote hapa, unasoma yani wanakufanyia vitu kwamba you are nobody is special but you can be special by yourself. But you don't supposed to compare with each other. You are special by yourself. Don't compare. Yaani wewe mwenyewe usilinganishe na mtu. Wewe Mungu alivyokuumba wewe ni wa maana, na huyu alivyoumbwa ni wa maana. Ana mguu, jicho lake moja bovu, mikono yake imekatika, lakini huyu ni yuko bora kwa yeye alivyo.
Ana uspecial wake.
Yeah, someone locks the door. Just give me a minute. Hey, sir, how you doing? Yeah, no problem. You can come in. Okay. No problem. No problem. Just if you want, you just give a call. Hey, buddy. I'm good. How you doing today? It's good. Yeah. Oh my, just chilling. Yeah.
Bwana Juma bwana, mimi nitachukua muda wako mwingi sana, ila kutokana leo nimekupata tu kwa sababu ya bi mkubwa.
Sasa
Mimi nitaomba weekend Jumapili nitakurudia.
yeah. Ngoja nitoke, kuna wageni kidogo wamekuja, kuna nini kama suspension bwana. Unaangalia kama kuna kitu labda kinasumbua au vipi. Ya mzee wa kazi.
Nionyeshe nje kwanza, nionyeshe nje kwanza.
Ah, ngoja nitoke nje sababu
Unaweza ukawa uko Makambako afu unaniambia uko USA wewe.
ah. Yeah. Ngoja nichukue jacket, tunajua hali ya hewa huku tofauti. Eh? Ah, moja ya siku tano nimuoneshe nje. Yeah, let me grab my jacket. You know, outside is very different like Africa's. Fucking cold, bro. Feel me? Yeah.
Bwana unaiwakilisha Manzese vizuri sana USA.
Yeah, Ah, kaka kwenye kuwakilisha Manzese, mimi sina tatizo. Sisi tunajua watu fulani, yaani akili nyingi, lakini mtu akuona anaona kama zoba fulani. Sasa ndio sasa unajua huyu hapa ameshaingia kwenye mtenge, unakutana na mzungu mpumbavu, alafu yeye anajifanya mambo kashaingia. Jumba langu hapa kama what? Kwa hiyo mwendo wa mijumba tu kaka.
Ah.
Ya, sasa hapa ndo nje. Let me show you. Let me show you this one over here. Unaona hapa ndo nje.
Okay.
Unaona? Asi tuko karibu na beach, unaona beach ile pale kama unasikia JFK.
Ah.
Kama unamsikia ile pale rais aliouliwaga yule.
Ah.
Yule JFK.
Yule alikuwa anakaa hapo nyuma hapo. Kwa hiyo anachukua maeneo aliyokuwa anakaa sasa, kwa rais ikajengwa chuo. Kwa hiyo hapa sisi tuko na chuo kimoja kikubwa kinaitwa JFK.
Mm.
Wabongo wengi wa Kenya ni sometimes unakuta wamekaa kwenye paki ya utaalamu Kenya hapo, anakuuliza maswali, hey, I just looking for JFK, unaambia wewe unavyoongea wewe sio mzungu, wewe niambie kwa Kiswahili tu nitakuelewa.
Si.
Ah, kumbe mbongo, naambia haya, mimi mbongo nimechill tu, sina habari. Naona
Ndio.
sasa siku kama nikienda mjini downtown
Ah.
ya kwa sababu mke mchumba wangu Tanisha anafanya kazi mjini, kwa hiyo alafu unajua kuna ile nani inaitwa Celtic, unaona kama ili hapa BMW ili hapa, umeona ile mudi
Eh.
ili hapa BMW ili hapa, ili dola hapa unapata kwa dola 2000 tu. Niliona hilo
Ndio.
dola 2000 tu, milioni 4 laki kama milioni 5 hivi unalipata hilo la Kibongo.
Ina maana hapo kipengele labda kuna kulileta sasa huku.
Kipengele na kulituma na kwa sisi hatuna kipengele sababu tuna mtu mmoja mzito pale bandarini anaitwa Baba Zai, alikuwa mkubwa wa matraki kwa mzee askofu hapa, alikuwa kwa chini tu.
Mm.
Umeona? Baba Zai kwa hapo si umeona magari ambayo Shindo Diamond na nini huku, huyu jamaa kalitupa tu hapo anaondoka.
Eh, ili hapa hili. Linaitwaje hilo lile gari Diamond analo?
Hilo hapo ndio hasa yeye ana ma GMC, ili hapa ni Cadillac baba.
Eh, Cadillac.
Hilo Cadillac lenyewe yeye Diamond ana yale ma GMC, yale ma GMC ndo kuna jamaa ameyatupa pale ma homeless, ndo amefanya kama chumba cha kulalia. Ah, huku gari sio, yani gari huku sio hapo kwenye unaweza kukuta humo ndani mtu kalala humo, hiyo ndo chumba chake, hataki kulipa kodi analala humo.
Eh bwana.
Unaona? Nani beach iko pale. Kule ndo unaona, kule ndo downtown kule, kama unajua unaona watu wengi wanavaa Celtics.
Ah.
Celtics ndo iko pale mbele pale. Kwa hiyo hapa tuna kile chuo kinaitwa ya Kibabe tuko nayo hapa Boston Town.
Balaa.
Ndio maana mtu ukienda Marekani mtu asikudanganye, yo New York sijui ni mwambie bwana mimi naenda zangu Boston, naambia au jamaa mjanja. Chana naye. Hata wapigaji mwambie bwana wewe vipi mimi nataka niende Marekani. Oh wapi? Mwambie wewe mimi nataka niende Boston, naambia ah wewe mjanja.
Aise.
New York mambo mengi.
Bwana ndugu yangu mimi nitakuja huko kupata exposure kidogo, kutembea na nini, kung'azangaza macho.
Kiwanja lazima udondoke mzee, passport yako lazima iwe na mkoba wa eagle. Si unajua eagle mnyama fulani angani huko ndo ana ubaya kabisa.
Hivi wanao nawasiliana nao sasa, wanao Wambezi wakina Bande, wakina nani huyu nani huyu.
Lazima watu unajua sasa sometimes mimi nakuwa unajua huku mambo mengi yanakuwa ya ubize, sababu huku bwana watu wanakuingiza kwenye system.
Ubize.
Yaani unajua kabisa huyu alikuwa mtu fulani mzembe, kwa hiyo hapa unawekwa ile yaani unakuwa update. Kwa hiyo sasa ukimpigia mtu anaweza kumbea mambo, ah unajua bwana mwanangu si kanipiga na nini unajua, ah unaambia sasa mambo yao vipi tena mimi hao mambo sitaki bwana. Hapana.
Eh, sijui kuna mtoto mmoja aitwa Dharau.
Wewe Juma si yani wewe unataka umwambie mambo mazuri ya kimaisha nini kama umuelekeze bwana. Siku moja nikamwambia Chado, sikiliza bwana.
Eh.
Nitakutumia pesa fanye biashara. Sasa mimi niko na dogo pale nyumbani. Unaona?
Ah.
Wewe ukipata nani faida wewe usinipe mimi, just kwa mtoto wangu mimi mpelekee muone, sometime mtoe, nenda naye kimambo ya kijanja. Ah, poa poa, bei gani?
Mm.
Akaniambia kama 500,000 hivi. Nikamwambia kwa kipindi hiki hapa 500,000 mimi sina. Hapa utapata kama 350,000 kama na 70. Eh bwana, poa poa poa. Nikaenda nikamtumia Chado pesa, kaipata. Chado hela alivyoipata kabadilika, mara anapiga picha yuko baa, mara yuko kalewa, mara yuko na mademu, mara hivi. Nikacheki kwenye Facebook yake nikamuona. Nikasema mimi siwezi kumuingilia mambo yake ya privacy, mradi mimi na yeye agreement yetu ni hii na tumesha save contact, that's it, no more. Sasa nikampigia bwana Chado vipi? Fresh. Nikamwambia sasa sikiliza bwana, naomba uende nyumbani pale mtoto wangu nenda kamchukulie silver. Nikamwambia nenda kamchukulie mtoto wangu silver kama ya 100,000 hivi. Ah, mimi bwana askofu mimi nikamwambia ah kaka sikiza, mimi hela unayo una? Hela mimi sina. Nikamwambia poa, hakuna shida. Akamkatia simu kaachane. Kwa hiyo Sasa unataka kufahamu mambo yale, mambo yani yeye bado wanakuwa wako vile vile. Sio wote wauni wote wasee, lakini wengine sasa Mungu ametupa upeo wa kuvuka mbali, kwa hiyo unajaribu kuwaibia ulichokuwa nacho na wanaoende nao.
Hawabadiliki.
Sasa wewe unataka uwape hela, yeye aende beach, mimi naenda kufanya kazi masaa 12.
Mm.
Yeye anataka aende beach, anataka aende akaenjoy, kuenjoy so, lakini kama tumeambiana tufanye biashara, tufanye biashara. Huku viatu ni vitu mzungu, viatu ni mambo ya kibwege tu.
Mm.
Nikikwambia hapa uone hapa unaweza ukapita hapo ukasema kwa tembee tembee hapa na gari yangu la ukaokota ukakuta maviatu hivi viatu mimi si viachi kudale. Si unajua si wenyewe mimi niache Jordan kama hii kudadeki.
Mm.
Ngoja niichukue na nakuta hapo unapata yani unapata hata pea 10 zile safi za kibaya. Sasa hivi viatu mimi nikipata mtu tunaenda sawa, nikimpelekea pea kama hizi labda pea 500.
Mm.
Jordan kama hii hapa, sababu Marekani viatu hapa ni original, hapa hakuna vitu fake. Marekani cha kwanza hakuna vitu fake.
Mm.
Hapa kila kitu original. Mwanangu si atauza tunapata hela hii. Sasa unafikia yeye umempa 300,000 si na bei gani, kala mambo mengi anaanza oh mimi sijui nimefanya nini, nimefanya nini.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani watu hawabadiliki mzee. Si tunabadilika, si wenyewe watu kutu, lakini una no way.
Kwani mwanangu, kwani hata mimi umeona hapa.
Mimi wewe vipi bwana? Naenda chuo.
Yaani mimi kwa mtu ambaye ananifahamu, mtu ambaye ananijua, wewe mwenyewe unaelewa. Sidhani kama anaweza kunipa hata milioni 60 au milioni 10 au milioni 20 kwa mtu anayenijua. Ile background ile.
Yeah.
Unanielewa? Lakini tuna change, yani we have to change, tunabadilika.
Kabisa. Yaani umechange mwenyewe nikaona nikamwambia mama huyu hapa Mudi, yani wewe huyo mduanzi katula hela kibwege. Yani wewe Mudi huyo chukua namba mpigie wala usiwe na wasiwasi. Yani Mudi huyo wala na kama anawafanyia watu hivi, sisi familia yake haiwezi kutuangusha. Ambia mama wewe chukua namba mpigie. Sasa huyu unamjua? Kaambia huyo Mudi hata mama yake unamjua mzee Sembe. Ah kweli.
Mm.
Kwa hiyo na mtu yani watu wanasema hivi, your past never can judge you because you never change.
Mm. Mm, kweli kweli.
You can't change your past, but you can change your future.
Ni kweli.
Yani wewe huwezi kubadilisha yale yashakutokea, lakini unaweza ukapanga vizuri yale ya mbele.
Mm, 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 mm. Mm.
Ndio maana mtu anakuambia hivi, yani wewe usifikirie, yani usipende kumbukumbu yangu sio nzuri.
Mm.
Kila nikiwekwa dawa hii, baadaye ndio mzungu akija kuniuliza unakumbuka dawa fulani tulisema masaa fulani, pale ndo nikakwama.
Mm.
Akamwambia inabidi kumbukumbu zako zitengenezwe, kwa sababu kichwa kina mambo kichungu mzima, mambo yaliyopita. Sasa kwa akaniambia wewe tutakupeleka kwenye hiyo HVAC sababu wewe unaonekana ni mtu fulani una nguvu na mvumilivu, uko very strong. Kwa hiyo tutakupeleka kwenye ufundi wa AC, mafriji na ventilation ya mfumo wa hewa kwenye basement, mtu ambaye anakaa basement apate hewa.
Mm. Mm.
Sasa ndo wakaniambia wewe utafiti huko, lakini mimi nilikuwa nataka niende kuwa daktari kabisa, ni mtu akija nimpige sindano vizuri atulie.
Mm, mm.
Umeona bwana?
Sasa
Wazungu wakaambia kaka bwana, wewe kumbukumbu yako unapotea kama masaa mawili, utakuja kumdunga mtu vitu vya hatari hapa.
Afe.
Utakuja kutulia mzungu hapa, si daktari si profesa, hapo utaenda jela.
Bwana ndugu yangu mimi nimefurahi sana, tumezungumza mambo mengi.
Nikamwambia poa sio.
Jumapili nitakutafuta, kuna jambo tufanye, tuzungumze mengine zaidi. Sawa ndugu yangu?
Hakuna shida na Elisha kaenda kazini. Elisha nao Jumapili nao kina Pacha nao watakuwepo na tutaongea kwa pamoja, wala hakuna shida.
Yes, kweli sure. Hasa mkipata nafasi mkishakuwa pamoja ni cheki.
Nitakucheki hapo, labda nitakuwa maeneo kama downtown. Si unajua Jumapili si naendaga downtown hapo mjini kabisa hapo, utaona palipo nini kila kitu.
Bwana ni Subaru hilo. Hilo Subaru hapo nyuma, Subaru hilo.
Hii Subaru na sijui umeionaje?
Amisi na misi chizi Subaru, umeona logo hiyo mbele hapo.
Hii Subaru. Subaru kuna Volkswagen, kuna lile pale Aqua, umeona? Kuna majipu wale huko, kuna yani hapa magari watu ndo wana magari. Si umeona haya yalopakiwa huku? Yaani ni watu hawana shughuli nao, mtu kaliweka hapo, anaweza akakaa hapo hata wiki asije.
Du.
Atembea tembea kwa mguu tu. Na sababu sasa hivi simuona hii spring, unajua tumetoka kwenye snow sasa hivi.
Mm.
Ya sasa snow mtu kukaa ndani pale si miezi mitatu minne. Hapa sasa Kwa sababu tumekaa sana ndani.
Ah, basi poa.
Na hapo ndio sema
Poa ndugu yangu, mimi ngoja nikuache hapa Jumapili, naomba tutafutane ndugu yangu.
Jumapili nitakutafuta hapo na hiyo nani huyu mkubwa alokuambia hiyo. Ya ndo kwa sababu mimi nilimwambia ya vyumba vitatu akasema nataka niende tu ipigwe ijengwe upesi niingia mara moja. Kwa hiyo nikasema mimi basi nitizamie, ndo nikaitizama ile pale.
Basi poa, limeisha hilo ndugu yangu, tutaonana weekend hapa.
Ya hakuna shida bwana, hebu salimie shemeji yetu na watoto sasa hivi una wangapi?
Kaka, mimi na watoto wanne.
Bwana dunia unaitendea haki.
Kwa heri, kwa heri baadaye.